Ya kwanza mimi niliwaambia inapofika tarehe 8 siku ya wanawake duniani, na Simba si tulishasema kulingana na hizi timu zilivyoundwa, Simba ametoka ubavuni kwetu.
Sawa sawa.
Adam wakati anaundwa au alitoka ubavuni mwa Adam. Kwa hiyo Simba ni mwanamke. Sisi tunatangaza leo Simba ni mke wetu. Umeelewa? Na tunasema hivi, tarehe 8 kuanzia leo tunaitangaza tarehe 8 itakuwa siku rasmi ya wanawake na Simba duniani kote.
Sawa sawa.
Siko, umenielewa? Kwa hiyo sisi tunasema, sikiliza sasa. Wananchi wadai mke wao. Wananchi wadai mke wao. Mimi nasema kitu kimoja, niliwaambia akiwepo Bernard Morrison, mzee wa sex football, Simba hapati ushindi. Na mimi nimshukuru Rais Magufuli. Kwa kweli kila anapokuja Rais Magufuli kwenye uwanja wa Taifa, Simba hapati ushindi, kwa sababu Simba amezoea kubebwa, lakini wanapomwona Mheshimiwa Rais wanaogopa. Mwisho wa siku leo mpira umechezwa kwa fair, lakini Yanga imeibuka na ushindi. Sasa sisi tunasema hivi, sisi ubingwa tushachukua mara 27, hatuna shida nao. Stare yetu ilikuwa ni kumfunga Simba na leo tumemfunga, tumewaoa rasmi. Kwa kuanzia leo Simba ni wake zetu. Jamani, wataweza kweli kushindana nasi? Hata wakiungana matusi kututukana, Yanga baba lao, Magufuli baba yao, Morrison baba lao. Hatari. Sasa sikiza, nikisema Simba unasema mke wetu. Simba, mke wetu. Simba, mke wetu. Simba, mke wetu. Simba, mke wetu. Sasa nasema hivi, habari mfikie Haji Manara huko huko alipokimbia, zimfikie salamu. Tunaposema Yanga ni timu ya wananchi, sasa ile ndio maana halisi ya wananchi.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Ulijua leo utoki. Amewadanganya wana Simba kwamba leo watashinda, lakini nyinyi mmeona waandishi wa habari, Yanga imeibuka na ushindi. Sasa tunamtaka akili asimame, akili wazi kwamba Yanga ni bora kuliko Simba. Asipokiri hivyo, yanakuja mashindano mengine ya SportPesa, tutawatafuta tena. Sisi tunasema hivi, tumefunga nao ndoa haiachiki, ndoa na Simba haiachiki.
Nashukuru sana.
Safari Lager, bia ya washindi, inakuletea Kizibo Pesa, pongezi ya washindi. Nunua safari kubwa ya mililita 500 na usitupe kizibo, lakini angalia chini yake kwanza, kwani hii ndio njia pekee ya kupongezwa na punguzo lako la shilingi 200. Mtafute aliyekuhudumia, kisha muonyeshe kizibo chako, halafu kitumie kulipia kupata punguzo la shilingi 200 kwenye safari nyingine utakayonunua. Hakikisha unakusanya vizibo vingi upate punguzo kulingana na idadi ya vizibo vyako. Kama kizibo hakina shilingi 200, ondoa shaka na ujaribu tena. Kuna mamilioni ya kufaidi. Kizibo Pesa, kizibo chako ni pesa. Jipongeze na Safari Lager, pongezi la ushindi.